Mpa mshahara ambao utakuwa kama takriban milioni 34 kwa mwezi, na kwa yeye Mayele, kwa taarifa zinasema kwamba anahitaji si chini ya milioni 40 kwa performance aliyoonyesha kwa hii misimu aliyotumikia Yanga. Je, tunaweza tukasema anastahili zaidi kupewa mshahara anaohitaji?
Ukisema milioni 40 ni dola ya 17,000. Yanga hata Simba hakuna timu ambayo imekuwa na maso ya kulipa mshahara wa dola 17,000 kwa mchezaji. Nafikiri bado, kwa sababu dola 17,000 ni mishahara ambayo wanalipwa makocha, na hata makocha wenyewe ni wachache ambao watakuwa wanalipwa mishahara hiyo, kwa maana ya 17 au 20, kwa sababu sijui hata kama kocha labda wa timu ya taifa au wa Simba na Yanga, kwa mchezaji kidogo inakuwa kazi kidogo. Sasa sijajua kama kweli, kwa sababu wamesema za chini, labda zikishakuwa za juu tunaweza tukazipata kwa uhakika zaidi. Za chini wakati mwingine wenyewe zinakuwaga zimekanyagiwa, unaweza usijue kama ni kweli au na wewe ukawa umeamua kutukushindilia swali hapa ili tuzungumze, lakini yote ni sawa. Mimi naamini kwa Yanga na Simba kuwa na maso ya kulipa mtu 17,000 kwa mwezi bado kidogo ni ngumu, na hii ndio utaona kwamba kuna first class team ambazo zinakuwa zina uwezo, kwa sababu akienda kwa timu kama Wydad, Ahly, mfano hata Zamalek pamoja na wenzao Pyramids wale, na ndio maana unaona wenyewe wanaweza kununua mchezaji dola milioni 1, jambo ambalo sisi huku nafikiri ukishaweka dola milioni 1 unaweza kujikuta umenunua wachezaji nafikiri zaidi ya nusu ya timu yako. Kwa hiyo bado kidogo kwa timu zetu kuwa na maso kubwa kiasi hicho. Hata mfano ungeniambia na mimi nimwambie Mayele, nikamwambia Mayele kwa sababu hapa ni Tanzania na Yanga wamekupa platform na pia wamekusaidia kuonekana, kwa hiyo kuna bei kidogo na wewe wapunguzie punguzie, hata kama kweli Wakongo mnapenda hela, hata Watanzania tunapenda, lakini Watanzania hatuna nyingi, unaweza ukawasaidia kwa angalau msimu mmoja ukabaki nao, afu ule msimu unaofuatia ukaenda nawe kutafuta hela, na sisi tutakuwa hapa tukikuombea dua upate hela nyingi zaidi.
Dickson Kibabage ametambulishwa Yanga, lakini Yanga wanadili na namba 6 tu kila kukicha. Tuna nafasi ya beki. Beki wa Chana ameshindwa kukizi vigezo ama kupata nafasi mbele ya waliowakuta. Unadhani Yanga bado ana shida ya beki wa kati ama watu waendelee kumtafuta namba 6 ambaye atakuja kuunganisha ule mstari wa kati?
Namba 6 mimi sijui. Yanga wanasema namba 6 lakini sijajua. Unajua shida siku hizi mmekuwa na kuna utani mwingi sana kwenye vitu serious. Yani utani umekuwa ni mwingi sana na kumekuwa kuna ile hisia kwamba kila kitu lazima iwepo jokes. Sometimes kuna watu wanahitaji habari ambazo ni serious. Sio kila kitu ni cha utani utani. Sasa sijui hii namba 6 wanaizungumzia kwenye njia gani. Lakini Yanga sasa hivi naona wanahitaji zaidi. Mfano kama namba 3 tulisema Kibabage wamempata, naona ni sahihi kabisa, kwa sababu tulikuwa tunahitaji na yeye, na nimeona watu wanamdharau Kibabage, ambayo imekuwa ni tabia kudharau wachezaji wazawa. Kibabage ni mchezaji mzuri kabisa, na bahati nzuri hata niwakumbushe amepata uzoefu wa kucheza Morocco, ingawa kupata nafasi sana akiwa Difa Hassan Al Jadid, na ni mchezaji mzuri, ana kipaji, mdogo, na inawezekana akawa surprise kwa sababu hata Kibwana wakati akienda Yanga hakuna mtu alijua kama angeperform kiasi kile mpaka amekwenda kwa kiraka. Unajua Kibwana amewahi kumweka benchi Juma Shabani, amewahi kumweka benchi Lomalisa. Yeye mwenyewe tu Kibwana akija kulia anapiga mtu benchi, akienda kushoto anapiga mtu benchi. Kwa hiyo hata Kibabage mimi natarajia atafanya vizuri sana. Na kama unakumbuka katikati ya wachezaji ambao anaweza kucheza kama beki, lakini anaweza kucheza kama wing na akafanya vizuri sana. Na ni mzuri timu inapokuwa inashambulia na mzuri wakati timu ikiwa inakaba. Kwa hiyo mimi naamini atakuwa msaada kwa Yanga tu, tumpe heshima yake. Kingine umesema kuhusu
beki wa kati, beki wa Chane tumeona ameshindwa.
beki Ameshindwa, lakini Dumbia, nimerudi kumwangalia tena yule Dumbia, sio beki mbaya.
Dumbia
Lakini ndio nilikuwa nawaambia kuna ule mfano wa Onyango kwamba subiri watu watoane uwanjani, mazoezini, uwanja wa mazoezi. Na niwakumbushe pia kuna ile swali nilikuwa nawaambia la kuweka mambo sawa, kwamba wakati fulani na watu walimsema sana hapa, sijui nilibaki peke yangu au na nani, nikawa namtetea Bakari Nondo Mwamnyeto, nikawa nawaambia huyu bwana sio mbaya, ila hali yake kulingana na mambo yaliyojitokeza ndio yanamfanya aonekane hafanyi vizuri, mambo ya kifamilia kadhalika na kadhalika, mumvumilie. Lakini leo si umeona pale amekuwa msaada, Yanga imefanya vizuri ndani, imefanya vizuri michuano ya kimataifa, timu yetu imebakiza pointi moja tu au dua tuweze kwenda AFCON. Ni pointi moja au dua. Yaani pointi moja tutoke sare tuna Algeria, au Mungu atusaidie tuombe dua Uganda wafungwe na nani? Na Niger au watoe sare. Wakifungwa wakitoa sare basi tunaenda kupitia dua tu. Kwa hiyo tukapiga tu dua ya kitaifa mambo yakaenda vizuri. Lakini Mwamnyeto ni kati ya watu wamesaidia sana. Kwa hiyo Wamemwona Dumbia. Dumbia akatoka kwenye CHAN na bado alikuwa ni kapteni wa timu ya taifa ya Mali ya CHAN. Kwa maana yake alikuwa na kiwango kizuri, na mimi naweza nikasema Yanga hawakukosea kumsajili, lakini kwenye wachezaji mambo hayo yanatokea kama yaliyomtokea Dumbia. Kwa hiyo maana yake mimi naamini Yanga kwa mchezaji wa kati pia wanahitaji. Takwambia kwa nini. Wamepata bahati moja Yanga ambayo imewapunguzia vitu vingi sana baada ya kumsajili Baka. Baka alikuwa mchezaji ambao hatarajiwi kama atakliki mapema vile. Amekwenda amekliki, amefanya vizuri, amekuwa msaada katikati pale. Hebu imagine kama Baka angekuwa hajakliki pale katikati. Yanga na Dumbia na wachezaji wale ni wawili. Kocha walikuwa wanahitaji kwenye michuano ya kimataifa mtu kama Dickson Job kumpeleka pembeni. Kwa sababu katikati inaonekana wachezaji wengi wanaocheza ni wakubwa kwa maana ya maumbo, sio? Hauoni ingekuwa kuna shida kubwa sana kwenye defense ya Yanga. Kwa hiyo Yanga pia wanahitaji kuweka mtu wa kati pale kwa ajili ya kuwa na ile wigo mpana wa kupunguza au kuongeza wachezaji pale wanapokuwa wanahitajika kulingana na michuano ambayo watakuwa wanacheza.
Kocha Nabi aliwahi kusikika akisema kwamba sina namba 10 baada ya Faisal kuondoka, akalalamika kwamba sina namba 10. Yanga bado hawajafungua milango ya kutafuta namba 10 kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwa kocha Gamondi. Yuko yule Stephane Aziz Ki. Wana haja tena kutafuta namba 10 ambayo alikuwa akipigia kelele Profesa?
Kwani pale ni Aziz Ki peke yake ndio namba 10, hamna mwingine Yanga?
Hamna.
Kwa maana ya moja kwa moja labda umuondoe mtu eneo moja umpeleke eneo kama Mudathiri amejaribiwa kwenye mechi kadhaa, hasa Shua Boy kuna wakati akijaribiwa. Sasa Mudathiri ameonekana akiingia sasa na Stephane Aziz Ki na mara kadhaa Bernard Morrison kama tu kuna mahitaji ya kiufundi huaga na taratibu anaingizwaga ndani, lakini Faisal ndo alikuwa anaicheza nafasi kwa mapana na marefu akisaidiana na Stephane Aziz Ki.
Mimi nafikiri bado wana matumaini yanaweza. Umesema Morrison nikakumbuka huyu jamaa inaita. Nikakumbuka huyu nani Stephane Aziz Ki, kwa mimi naamini bado ana nafasi ya kuja kufanya vizuri. Na Yanga wanaweza kuwa wanamvumilia wakiamini baada ya kutofanya vizuri sana msimu unaofuatia akipewa nafasi anaweza akafanya vizuri sana. Ingawa unaweza kusema wana wachezaji wanaweza kuwatumia kama hivyo, wamemchukua Mudathir kama sehemu ya akiba ambayo kwangu mimi naona bado sio afya sana, lakini kwa baadhi ya mechi inaweza kuwa msaada. Na nafikiri pia wanaangalia kuna nafasi ya dirisha dogo. Dirisha dogo unajua alichukua muda mrefu pana kabla halijafikia, si ndio? Kwa hiyo Gamondi naye akija naye anaweza akasema, unajua makocha wanaweza kaja akachagua mtu pale, nyinyi mlikuwa mnamuona winga ndio akasema nataka acheze namba 10. Kwa hiyo nafikiri labda wanampa nafasi kocha mpya aje kwa usajili waliofanya, lakini bado hatujajua, labda kuna mtu atakuwa amemuongeza. Umeshaelewa? Katika usajili unakuja wa Yanga, kama nimeshajua watu walioongezwa.
Sijui pia wangapi wameingia, wangapi wanatoka.
Basi labda kuna namba 10 tusubiri, si usiku saa 6, si ndio? Maana kuna saa 6 na saa 7. Tusubiri. Bwana kuna mtu kaita ubwabwa huyo bwana.
Bwana pokea ubwabwa.